Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, watumishi wa Mungu. Nachotaka kuambia kitu kimoja kabla sijaendelea na ushuhuda huu ambao Mfalme Zumaridi ametenda juu ya mwanangu aliyeko shule. Watumishi wa Mungu, chochote anachotamka mfalme katika madhabahu yake ndivyo ilivyo. Hakuna chenga wala hakuna uongo wote, ni kitu direct ndio jinsi kilivyo. Maana mimi kimenitokea. Watumishi wangu, nadhani mnakumbuka siku ya Ijumaa Mfalme Zumaridi alituambia njooni siku ya Jumapili, wenye picha za watoto wenu mlio boarding tawagusa huko huko, ndugu zenu tawagusa huko huko. Basi watumishi wa Mungu, Jumapili kweli tulikuja hapa na picha za watoto, maana mimi watoto wangu wawili wale mapacha wako boarding. Yule mtu alikuwa anamuita Monica njoo twende, Monica njoo twende. Sasa yule mtoto yani akasema mama, nikasikia kama vile sijui nina nguvu gani, yani nikasikia nguvu ya ajabu. Baada ya kusikia nguvu ya ajabu, yani nikasikia kama kuna kitu kinanisukuma nyuma, nenda. Maana yule alikuwa sura yake kama imefichwa, kama kitu kinamsukuma nenda kamtoe umuone ni nani. Yaani nilikuwa nasikia sauti lakini sikujua ni sauti ya nani, lakini ikawa yani kitu nguvu inanisukuma niende nikamtoe. Hebu fikieni watumishi wa Mungu, jasiri Mfalme Zumaridi aliyopanda mpaka kwa watoto. Maana ni mtoto wa darasa la 5, lakini angalia kapata ujasiri wa kiasi hicho kwamba nenda kamtolea. Nasikia sauti naambia nenda kamtolea mjue ni nani. Amtolea, yani alikuwa amejivika lidude, yani kama akajificha ili asijulikane ni nani. Sasa yule mtoto akawa anasogea kumtolea, yule mtu akawa amepotea pale pale. Amina, yule watumishi wa Mungu. Lakini nia yule mtu alikuwa anamuita Monica njoo twende, Monica njoo twende. Ina maana lile vazi la Mfalme Zumaridi alilotuvalisha siku ya Jumapili, vazi la chuma ndio lilomuokoa yule mtoto. Amina. Basi watumishi wa Mungu, mtoto akawa amerudi kulala na hakuona kitu kingine chochote. Lakini kesho yake asubuhi Mfalme Zumaridi akataka amzidishie mtoto kwa aliyekuwa anamuita ni nani. Yuko darasani amekaa anafundishwa, yule mtu ambaye ni adui akawa ameenda mle darasani, yani akawa ameenda kwa mwili wake wa kawaida, na ni mtu mkubwa sana katika ile shule. Alipofika mle darasani akakuta wanafundishwa. Wakati wanafundishwa, Monica akawa amesimamishwa na mwalimu kwa majibu swali. Anasema mama, swali lile liloulizwa ninalijua vizuri sana na ninaweza nikalielezea vizuri sana. Lakini ile mtoto anasimama kwa ajili ya kujibu lile swali. Yule mtu ambaye ni mkubwa sana pale shuleni akawa amemkazia macho sana yule, maana aliposhindwa nadhani kumchukua usiku. Kwa hiyo akawa ameenda kumchukua tena kwa njia nyingine. Akawa anaanza kutuma skadi za macho kwa yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akawa amesikia kama vile anaanza kunigwa, akaanza kuita Zumaridi nisaidie, Zumaridi nisaidie, Zumaridi nisaidie. Kwa hiyo pale pale yule mkubwa wa hiyo shule akawa ametoka nje na mtoto hakudhurika chochote. Na sisi mpaka tumeenda, ambayo ni Jumatatu yake usiku tulitoka, tukawa tumeenda shuleni kushuhudia kitu ni kweli. Yaani watumishi wa Mungu, tulikuta mtoto ni mzima wa afya na mpaka sasa hivi mtoto ni mzima, anaendelea na masomo. Kwa kile kipindi cha likizo ndio kimeweza kumsaidia mtoto hata kumbuka kuita jina la Mfalme Zumaridi. Watoto wanakuja mara chache, lakini kupitia hata mafundisho wanayopata. Nami namshukuru sana babangu Mfalme Zumaridi, na azidi kutushika sisi pamoja na familia zetu, hata wale ambao hawakujui baba yetu zidi kuwashika. Najua siku moja watakuja chini ya mkono, maana hakuna njia nyingine. Wewe ndio lango letu na wewe ndio njia yetu.
Amina. Huyo binti wa mtoto ndio. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ina maana alivyokuwa anaambiwa njoo, ina maana pale angedondoka tayari, angependa kupanda ile fisi, ni kitu kingine lingelala pale. Moja mngesema kama mtoto amefia bafuni. Na nilisema Jumapili hapa unaenda unaitwa njoo, njoo, unainuka, unainuka. Jumapili usiku hiyo hiyo ikatokea, nimeitamka hapa. Nimeitamka siku ya Jumapili hapa. Jumapili hiyo hiyo usiku ikatokea mtoto akaitwa, lakini kwa sababu ana nguvu ya Zumaridi hakuinuka, hakwenda mpaka leo yupo mzima, hajaenda. Nitoa mpaka mifano jinsi gani mtu anaenda na banicho kwenye ukuta anavyoitwa. Niliongea Jumapili hapa, watumishi wa Baba, angalia Mungu ametuzidishia. Ina maana hii tukio nimehubiri Jumapili na ishara na mifano nikaitoa siku ya Jumapili hiyo yakatokea watu wawili, huyu kijana na mtoto. Yote niliyokuwa naongea hapa Jumapili. Jinsi watu wanavyoitwa njoo, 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 unainuka kama hauna kitu cha kimungu unakwenda.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.